Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Nahmaduhu tabaraka wa taala hamdan liqani'in shakur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kamilun nur المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور. Ya ayuha alahibatu fillah usikum bitaqwa Allahi jalla jalalu, amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa mbora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli katika maisha tulionayo duniani lazima yaandamane na nasaha. Hamna jambo lolote lile ambalo linaloweza kutupa faraja katika maisha yetu ya baadaye isipokuwa pale ambapo tunapojibidisha katika kuyafikiria maneno ya Allah na katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kuna mfanye mwanadamu aongezeke imani. Watafakuri fi adhamati llah yazidu linsana imanan wa tasdiqa. Na haya maneno ni muhimu sana katika maisha yetu ya dunia hii na kesho akhira. Lakini kwa leo inabidi tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Allah keshajieleza kwa kina sana ndani ya Qur'ani, amejieleza kwa upana sana ndani ya Qur'ani namna gani yeye Allah alivyokuwa mkali wa kuadhibu. Allah alivyokuwa mkali wa kuadhibu. Pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake. Kuna maisha baada ya dunia hii, kuna maisha ya dunia ambayo hapa duniani tulipo tupo katika makazi yanayoitwa Darul Dunia. Haya ni makazi ambayo tulionayo hapa duniani. Darul Dunia ni makazi yetu ya awali katika dunia hii. Baada ya maisha haya kuna Darul Barzakhi, kuna maisha ya barzakhi ambayo maisha hayo si ya duniani wala si ya mbinguni, ni maisha ya katikati, yaani mwanadamu hayuko duniani wala hayuko mbinguni. Na kuna maisha mengine ni Darul Qarar, yaani makazi ya mwisho, makazi ya hisabu, makazi ya hukumu. Allah ni mkali wa kuadhibu, na adhabu alizokuwa anazitoa kwa viumbe waliotangulia kabla yetu, adhabu hizo hatuzipati sisi. Na haya ni kutokana na dua alizokuwa akiziomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alimuomba Allah dua, akasema: ya Rabbi, na kuomba mambo matatu yasiwakute umma wangu. Mtume alipoomba dua hii akamkabidhi Allah mahitaji hayo, akamwambia: ya Rabbi, na kuomba usijalie gharaka katika umma wangu, umma wangu wasipate pigo la gharaka kama vile ilivyotokea wakati wa Nabii Nuh. Nabii Nuhu anawanasihi watu wamjue Mungu mmoja, wakambisha, wakamkataa, wakamkanusha, mpaka yule Mungu aliyekuwa ananadiwa na Nabii Nuhu ili wamuamini wakamkataa. Watu walipomkataa Nabii Nuhu, Nabii Nuhu aliomba dua Allah asiache dari hata moja katika ardhi, na kweli Allah aliamuru mvua inyeshe, mvua ikadidimiza watu. Qaumi Lut walifanya madhambi ya kuingiliana wanamume kwa wanamume kiasi kwamba ilipelekea Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe malaika wake wawili waje kuididimiza ardhi ya Sodoma na Gomora. Ardhi ile ikadidimia. Kuna gharaka iliyotokea wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Wakati wa Nabii Musa kuna watu walikuwa wakimfuata Firaun. Firaun alikuwa kijinadi kwa yeye ndio Mungu. Nabii Musa akawa nasihi, wakamfuata, lakini Firaun akaziba masikio yake kwa kiburi alichokuwa nacho. Pamoja na yote hayo, Allah alimuangamiza. Lakini hili jambo Mtume alimuomba Allah, umma wangu wasipatwe na jambo hili, wasiangamie na pigo la namna hii. Na kweli hayo majanga hatuyapati. Kama unaona kuna meli imedondoka baharini, hiyo sio gharaka, ni pigo dogo tu kutokana na maasi walizokuwa nazo watu. Watu wanafanya maasi ndani ya boti, watu wanafanya maasi kwenye ndege, Kutokana na maasi wanazofanya watu, Allah anaiteremsha ndege ardhini, inaungua, watu wanaangamia. Kwa sababu ya madhambi wanazofanya watu katika maboti baharini, Allah anaizamisha meli, anazamisha boti, boti linazama. Kutokana na madhambi wanazofanya watu katika magari, Allah anajalia gari linaporomoka mabondeni, watu wanaangamia. Na katika ajali zinazotokea kwa wale ambao hawahusiki na madhambi yale, wale ni mashahidi. Lakini wale ambao ndio sababu ya Allah kujalia pigo ndogo kama hilo liwakute, wale wanaangamia, na siku ya Kiyama watapata adhabu zifedheheshayo siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaomba jambo la pili, akamwambia Rabbi, usijalie katika umma wangu ukame, umma wangu wasipate adhabu ya ukame kama ulivyotokea kwa Nabii Yusuf alaihi salam. Nabii Yusuf katika kipindi chake kuna ukame, watu wakafa njaa kwa sababu ya kukosa maji, watu wakafa njaa kwa sababu ya kukosa chakula. Lakini hili jambo Mtume alimuomba Allah lisitokee kwa umma huu, na sisi hatupati mitihani kama hiyo. Kama kuna matatizo yanatokea kwa baadhi ya miji au kwa baadhi za nchi au kwa baadhi za mikoa, yale ni mambo madogo madogo tu katika kazi ya Allah na mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu, Mtume akamwomba Allah akamwambia, ya Rabbi, na kuomba usijalie adui katika umma wangu, usiwajalie umma wangu adui atakayekuja kuharibu imani zao. Allah akamwambia, hili jambo la adui katika umma wako, hili jambo haliwezekani. Hili jambo haliwezekani kwa sababu hayuko mtu yeyote atakayetoka katika dini nyingine na kuja katika dini ya Kiislamu kuwafanyia Waislamu uadui, bali Waislamu wenyewe kwa wenyewe ndio watakaojigawana na kuleteana uadui wao kwa wao. Nikupe mfano kidogo. Hayuko mchungaji atakayetoka kanisani aje msikitini aweke kikao na Waislamu msikitini, aseme nyinyi Waislamu, huyu imamu wenu hafai, inabidi huyu mtowe, huyu hafai. Yule mchungaji hayuko. Hayuko mchungaji wa sampuli hiyo atakayekuja na aje afanye jambo kama hilo. Pia vile vile hayuko mtu atakayetoka katika dini la Ubudha au atakayetoka katika dini la Ushinto au atakayetoka katika dini la Ubaniani aje msikitini ajenge uadui na Waislamu au awagae Waislamu, hawa waswali kwa kushika mikono, hawa waswali kwa kuachilia mikono, hawa waswali kifudifudi, hawa waswali mgongo chini. Haya masala haya hayatotokea kwa watu wale, bali sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe ndio tutakaotengenezeana vikundi ili kuendelea kuharibiana na kutengenezeana uadui. Haya ni mambo matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiombwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika dunia hii sisi tunaishi katika mazingira ya kudhani kwamba sisi tumeumbwa tutaendelea kuishi milele. Allah anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi lghaibi washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah anamwambia Mtume Muhammad, sema, waambie, innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika mauti hayo mnayoikimbia, fa innahu mulaqikum, hakika yatakukuteni, thumma turadduna ila alimi lghaibi washahadati, kisha nyote mtarejeshwa kwa yule anayejua ya wazi na yaliyojificha, Allah mjuzi wa siri na dhahir. Fayunabbiukum bima kuntum taamalun, mtakwenda kuambiwa kwa yote mliyoyafanya. Kila mlichokifanya mtaambiwa, iwe cha siri mtaambiwa siku hiyo, iwe cha shari mtaambiwa siku hiyo. Kama wewe ulimtii Allah ukweli wa kumtii, ukafanya ibada zako kwa ukamilifu wake bila shuruti, ukafanya amali za kheri bila ya riaa, kujionyesha kwa watu, elewa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia pepo ambayo ni makazi mazuri sana na utakwenda kustarehe. Na kama wewe ulikuwa mtu fujar, mtu jabbar, mkorofi, Mtu asiyependa kumwabudu Allah, mtu asiyependa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi nakuwa pia ndani siku ya akhera, hiyo siku ya Kiyama, utakutana na moto na utaingia motoni, na humo hutopata mtu wa kukunusuru. Na viwili hivi vimezozana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika hadithi inayosimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inasimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri anasema kwamba anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihtajjat aljannatu wan-naru, kwamba pepo na moto vilizozana. Na haya ni katika mambo ya ghaibu ambayo yanakupasa wewe mwanadamu uamini. Ghaibu hizi unatakiwa uziamini kwamba ihtajjat lijannatu wan-naru, kwamba pepo na moto vilizozana. Waqalat naru fiya jabarun wa mutakabbirun, moto ukasema kuiambia pepo kwamba ndani yangu wamo watu majabari, watu wenye nguvu, watu wakubwa ambao wanajiita wao ni mabwana wakubwa, watu ambao wanasema man ashaddu minna quwwa, akina nani wanatuzidi sisi nguvu, wale wako ndani ya moto. Waqalat aljannatu, na pepo nayo ikasema fiya dhuafau nnasi wa masakinuhum, kwa ndani yangu wamo watu madhalili, wako watu masikini kuliko wote, ndo ambao wanajazana ndani yangu, watu dhaifu sana. Qala faqadha bainahuma, anasema Mtume kwamba Allah akafanya uamuzi baina ya viwili hivi, akaiambia pepo fa innaki aljannatu rahmati, hakika wewe pepo ni rehema yangu mimi Allah, arhamu biki man ashau, na mrehemu kupitia kwako ni mtakaye. Wa innaki naru adhabi, na wewe moto ni adhabu yangu mimi Allah, uadhibu biki man ashau, na muadhibu kupitia kwako ni mtakaye. Walikillakuma alayya muluha, na nyote kwangu mimi mtajaa. Haya ni masala ya ghaib, mzozo baina ya pepo na moto, na ni katika masala ambayo wewe unatakiwa uyaamini. Kwa hiyo motoni kuna watu majabari, watu wanaojidai wana nguvu sana, na vile vile peponi kuna watu dhaifu, watu ambao wanaishi katika dunia kwa unyonge, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaishi katika dunia kwa umaskini, si kujifakharisha kwa kidogo walichonacho au kingi walichobarikiwa. Kwa hiyo wanaishi katika mazingira hayo, hawa watakaa peponi. Na wale wanaojiona wana nguvu, wao ndo wenye nguvu, waheshimiwa, wanajiona ni matajiri, wanajiona wanaweza kila kitu, hawa ni watu wa motoni, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni hadithi al-Qudusi, inasimuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Na kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia ni nusra kwetu sisi. Allah anasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Allah hakuwa wa kuwaadhibu hawa na wewe umo pamoja nao. Yani uwepo wa mtume katikati yetu sisi, Allah hawezi kutuadhibu adhabu za gharaka, adhabu za ukame, au adhabu za chochote kile ambacho labda tumemkosea Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya uwepo wa Muhammad sisi hatuwezi kuadhibiwa na Allah. Lakini sasa hivi Muhammad hayupo, Muhammad hatupo naye tena, kishatangulia mbele za haki. Tupo duniani sisi wenyewe kwa kufuata mafunzo yake na maagizo yake na yale ambayo alikuwa akiyaelekeza tunayafuata. Hayupo. Pamoja na yote hayo, tunafanya madhambi, tunafanya mema vile vile, lakini madhambi ndio yanayopelekea mtu aangamie na mema yanapelekea mtu afaulu. Katika madhambi tunayoyafanya, Allah yuko pale pale bado anaendelea kutufariji kwa kutuambia sisi ni viumbe bora, na yeye Allah hawezi akawaadhibu watu hivi hivi, isipokuwa wale waliopitiliza kukufuru, waliopitiliza kukanusha, wale ambao walijiona wao hawawezi kurudi nyuma. Allah akasema wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, Allah si mwenye kuwaadhibu hawa na wao wanafanya istighfar, ili hali wanaomba msamaha. Allah hawezi kuwaadhibu watu maadamu wanafanya istighfar. Kwa hiyo kufanya istighfara kunakuwa ni kinga ya pili. Kinga ya kwanza ni uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume hayupo tena duniani. Kuondoka kwa Mtume, tunabaki na kinga nyingine ambayo ni istighfar. Tunapofanya istighfar, Allah hawezi kutuadhibu. Kwa hiyo tuwe ni watu wanaofanya istighfar kwa kutaraji malipo makubwa sana kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyosema kwamba Allah keshajieleza kwa kina sana Allah keshajieleza kwa upana sana kwamba yeye ni mkali wa kuadhibu. Qala Allahu ta'ala fi surati Al-Maida, i'lamu anna Allaha shadidul iqab, tambueni ya kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Wa anna Allaha al-ghafurur rahim, na hakika Allah ni mwingi wa kusamehe waja wake. Allah ni mkali wa kuadhibu pale unapokwenda tofauti na maagizo yake, unapoacha kumtii Allah, Allah ni mkali wa kuadhibu. Na unapomtii Allah kwa kufuata maamrisho yake, Allahu subhanahu wa ta'ala anakuwa mwingi wa kukusamehe na pia vile vile anakuwa mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo adhabu za Allahu subhanahu wa ta'ala zinatokana na uovu unaotendwa na watu. Adhabu za Allahu subhanahu wa ta'ala zinatokana na kuto kumtii Allahu azza wa jalla. Unapomtii Allah, unapofuata maamrisho ya Allah, wallahi bila ya shaka utapata msamaha wa Allah na rehma za Allah zitakuwa juu yako kwa wingi kabisa. Ndugu zangu katika imani, Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, waambie waja wangu hakika mimi ni mwingi wa kusamehe waja wangu, ni mwingi wa kurehemu waja wangu. Wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, na hakika adhabu yangu mimi Allah ni adhabu kali yenye kuangamiza. Kwa hiyo tunaposikia kwamba Allah anaadhibu, kweli Allah anaadhibu, na adhabu za Allah ni kali mno. Adhabu za Allah huziwezi, adhabu za Allah hutokuwa na mtu wa kukunusuru. Adhabu za jahannam ni nyingi, na miongoni mwa adhabu watakazozipata watu katika moto wa jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ladaina ankala wa jahima, hakika kwetu sisi tunazo pingu, tunazo pingu na moto mkali sana. Kwa hiyo Allah anazo pingu, na jahannam ni makazi ambayo watu wataingizwa humo ili waweze kupata adhabu ya yale matendo waliokuwa wakiyafanya, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, khudhuhu faitiruhu ila siwai ljahimi, patasemwa mshikeni huyo asi. Atashikwa yeyote aliyekuwa muasi, yeyote aliyekuwa anafanya matendo machafu. Khudhuhu faitiruhu, mshikeni huyo, mpelekeni ila siwai ljahimi, katika moto wa jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna adna ahli nnari adhaba, kwamba hakika adhabu za chini kwa watu wa motoni, adhabu za chini kwa watu wa motoni, yantailu binalaini, yantailu binalaini min nar, kwamba watavishwa viatu vya moto, watavishwa viatu vya moto. Yaghli dimaghuhu min hararatin alaihi, kwamba viatu vile vitachemsha ubongo wa mwanadamu kutokana na joto ya viatu vile na moto wa viatu vile vitachemsha ubongo wa mwanadamu mpaka aipate adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Hasan al-Basri, Hasan al-Basri anasema taakuluhum naru kulla yaumin 70,000 marratan, kwamba moto unawala watu kila siku, moto wa jahannam unawatafuna watu mara 70,000. Kullama akaltuhum, kila wanapoliwa na moto wa jahannam, qila lahum, wanaambiwa udu, rudini, fayauduna kama kanu, wanarudi kama walivyokuwa mwanzo. Moto unapomla mtu unamtafuna, anaadhibiwa, atachakarika, atabaki majivu matupu, alafu ataambiwa rudi kama ulivyokuwa, na atarudi kama alivyokuwa, na ataadhibiwa kwa mara nyingine tena. Haya ni maneno ya Hasan al-Basri yakiandamana pia na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile hayapingani na yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kullama nudijat juluduhum badalnahum juluda khairaha liyadhuku al'adhaba, kwamba hakika wale waliokufuru, waliyemkanusha Allah, wakafanya maasi, wakafanya matendo machafu, saufa nuslihim nara, kwamba tutawaweka katika jahannam, tutawapeleka katika jahannam, tutawaingiza katika moto wa jahannam. Wakiwa katika jahannam, ngozi zao zitababuka, ngozi zao zikishaungua zitabadilishwa ngozi nyingine, liyadhuku ladhab, ili wapate kuhisi adhab, wapate kuhisi hiyo adhabu. Ndugu zangu katika imani, ziko nyingi katika adhabu za moto, na tukiendelea kuzitaja muda ni mchache na mambo ni mengi. Kwa haya machache inshallah tosheka nayo, na uwe ni mtu anayemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukijua kwamba Allah anakutafuta katika kila jambo na Mwenyezi Mungu anakuhitaji uwe miongoni mwa wale wanaofanya matendo mema ili ukapate kufaulu kesho akhera. Haya ni machache katika mengi. Endelea kuwa nasi SHALBA OnlineTV kwa faida zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.